Akisoma hotuba kwa niaba yake katika siku ya wauguzi duniani zilizofanyika mjini Zanzibar, Waziri wa Wizara ya Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amewataka wauguzi hao kuwa tayari kushirikiana na serikali katika kutoa huduma, kwani kazi ya uuguzi inaweka mbele zaidi huruma na kutoa faraja kwa wagonjwa. Ametoa wito kwa wauguzi hao kusimamia na kuzilinda haki za msingi za wagonjwa na kuacha tabia ya kuwanyanyasa, kuwabagua pamoja na kutumia lugha nzuri zenye upendo na kuwajali.
Tayari kila wakati kushirikiana na serikali katika kutoa huduma, huku tukitilia maanani kuwa kazi ya uuguzi ni kazi ya wito wa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mama Shein katika hotuba yake amekemea vikali baadhi ya watu wanaoitumia vibaya sekta ya afya kwa kuwadai rushwa wagonjwa wakiwemo kina mama wanaokwenda kujifungua.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya jitihada kubwa katika kuhakikisha huduma za afya nchini zinaimarishwa na kuwafikia wananchi katika eneo lisilozidi kilomita 5.
Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Mkurugenzi Kinga, Dr. Salhia Ali Muhsin amewataka wauguzi kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria na maadili ya kazi zao.
Kazi ya uuguzi ni ngumu jamani. Mimi nimefanya kazi na wauguzi, mimi ni daktari by profession and physician. Nimefanya kazi na wauguzi nafikiri waliokuwa hapa karibu robo mbili nimefanya nao kazi. Tunajua vipi kazi hii ni ngumu, lakini tunapofanya kazi kwa pamoja, tukafuata yale maadili, tukafuata na kile kiapo, tukakijua na tukakifanya vizuri, tunakwenda vizuri.
Katika risala yao iliyosomwa na muuguzi kiongozi kutoka Baraza la Wauguzi Zanzibar, ndugu Musa Rajabu Musa, ameomba kupatiwa vifaa mbalimbali ili kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Mapema wauguzi hao walianza na maandamano yaliyoanzia Mwembe Madema na kumalizikia katika viwanja vya ZBC Raha Leo. Kila ifikapo Mei 12, wauguzi wanaadhimisha siku ya wauguzi duniani. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.